Kama kuna wengi wanatafuta wakati lakini hawaipati, lakini sisi kwa neema ya Mungu tunaendelea kuona mkono wa nini? Mkono wa Mungu. Na hiyo ndio kitu ya thamani katika maisha yetu ya safari ya kwenda mbinguni, sababu wakati tunahitaji kumuona Mungu na tunamuona Mungu ni kitu ya lazima sana. Mbele ya kuendelea na ibada yetu, nitapenda nikwambie kwamba Mungu yuko mwema na fadhili zake ni za milele. Na nitagusia kwanza ku mafundisho ambayo tulikuwa nayo wiki iliisha. Tulikuwa tukizungumzia tukasema neno moja, natuambia nini? Ukiwa Mkristo ni kusema sababu uko Mkristo hauwezi kupata nini shida. Bwana asifiwe sana. Kama uko Mkristo hauwezi kuwa na majaribu. Tukasema no. Kwa mafikiri ambayo tulikuwa nayo, tukafikiria kusema ya kwamba sababu uko Mkristo hauwezi pata majaribu. Lakini majaribu inakuwa kwa kila nini, kwa kila mtu yeyote. Tukaenda tukagusia nini? Tukagusiwa kwa Yesu Kristo. Yesu Kristo wakati alikuwa akitafuta wanafunzi wake, aliwatafuta. Na mkuwatafuta akaenda akakuta Yohana, yaani aliyemuita Petro. Akamwambia, Yohana, kwa nini inaweza ikakuwa hivi unavua usiku mzima na hupate samaki? Lakini Petro alimwambia, akamwambia, tumevua lakini hatukupata hata nyavu moja. Yesu akawaambia, ingizeni nyavu yenu na mfanye nini? Na mpokee samaki. Walifanya nini? Wakapokea samaki. Yesu akawaambia Petro, toka leo hautafanya nini? Hautavua samaki tena, lakini nitakuchukua nikubeba kufanya nini? Kuvua watu. Amen. Kuvua, tukasema kuvua samaki iko hiyo wavu iko kama vile neno ya Mungu. Kama vile wewe unasema no, mimi nataka nifanye nini? Nihubiri Injili. Unatupa wavu na neno ambayo unaitupa kwa watu ndiyo unavua samaki. Lakini tukasema Biblia ikatuambia neno Biblia tuambia kasema, kisha kutoa samaki, samaki wazuri unakamata wanatia kwenye bucket na wabaya wanarudi kwenye maji ilikuwa. Tukazungumzia tukasema maji mengi ni kama dunia ambayo tunaishi ndani. Sababu maji mengi kama vile ocean kwa maisha ya nini, ya kibinadamu, ya kimwili, tunajua kusema ni maji, lakini ukiingia katika maisha ya kiroho inamaanisha nini? Ni fasi ambapo dunia tunakaa ndani. Sababu maji inakuwa na nini? Maji inakuwa na vitu mingi sana ambavyo vinaishi ndani, nyamba mingi, vitu tofauti tofauti tofauti, unakuwa kujikutana ni kama dunia. Tukasema dunia ni nini? Dunia inaishi watu ambao wanakuwa na vitu mingi tofauti, lakini kama tusipoona mkono wa Mungu hatuwezi kufanya nini? Hatuwezi kuokoka. Bwana asifiwe sana. Dunia, tukasema dunia ambayo tunaendelea kuishi ndani, dhambi ni mingi. Na wakati Yesu alifika akaambia Petro, toka leo hautavua samaki, utakuwa nini? Utakuwa mvuvi wa watu. Na akaambia Petro, juu yako ndafanya nini? Ndajenga kanisa la Mungu. Akampatia promise. Lakini promise ya Mungu Yesu alipatia Peter, aliendelea nayo. Haikusema Peter asipate majaribu. Petro alipitia majaribu mingi. Tukiingia katika kitabu ya kwanza, ukiingia katika kitabu ya Biblia inatuambia Mathayo sura 16 21 23 inasema nini? Yesu alifanya nini? Alimuita Petro shetani. Wakati alikuwa akiwaonya wanafunzi wake, wakati alikuwa akiwaambia wanafunzi wake kusema muda wangu wa kuishi unafanya nini? Unaenda kuisha. Sasa nataka enda kusulubiwa, na mahali inaenda kusulubiwa, ndasulubiwa, ndakufa kwenye msalaba ili niokoe watu. Lakini Petro akasema hatutaruhusu uende kule vile. Petro hakujua makuu ya Mungu. Petro akafikiria vita ambayo Yesu yuko navyo ni vya nini? Ni vya damu na nyama.
Lakini akasahau kama Yesu alipasha kufa kwa ajili ya msalaba, kwa ajili ya dhambi zetu. Yesu akamwambia Petro, toka. Ni kusema shetani alimtembelea, akasahau kama yuko katika maisha ya nini? Maisha ya Kikristo. Mambo ambayo tunaendelea ni ya kiroho, haiko ya nini? Ni ya kimwili. Akaikamata kama nini? Kama ya kimwili. Yesu akamwambia, unafikiri kama mwanadamu ambaye hajui mapenzi ya Mungu. Bwana turumie sana. Tukafika tukaendelea, huyo huyo Petro ambaye Mungu alimpatia promesa kusema atajenga kanisa juu yake, aliendelea kujaribiwa tu. Alifika akamkana Yesu. Wakati Yesu yuko anafundisha wanafunzi, anasema wanafunzi wangu, tunafika wakati ya kikombe, tufanye nini? Tuende hivi, tutakuwa hivi. Lakini Petro akasema hatutakubali, hatuwezi kukubali. Yesu akawaambia tunajifunza haya sababu kuna wakati ziki tafika, we Petro uko unasimama pale, utanikana mara tatu kabla jogoo yafanya nini? Hayawika. Bwana tusamehe. Peter alifikiria ni nini? Alifikiria kama sio ukweli, sababu shetani anamtembelea, anafanya kazi ya Mungu, lakini shetani anafanya nini? Anaendelea kumtembelea. Akasahau kama mambo anaenda ni kwenda kuandika maandiko. Lakini Yesu wakati alikamatiwa hakuona miujiza ambayo Yesu alifanya, sababu Peter alikuwa wa kwanza kutosha mpanga akakata sikio. Wakati alikata sikio, Yesu sasa akafanya nini? Akarudisha sikio hiyo. Lakini Peter, sababu shetani alikuwa shamtembelea, alikuwa na winda huko na huko, alikuwa obligé kusema kusahau kama mambo anaifanya ni ya Mungu. Akasahau hiyo miujiza. Yesu alipokamata kwenda, alifika Peter akafanya nini? Kwa kuja mtu anamwambia na wao uko umoja wao. Peter akasema wewe toka huko, mimi simjui. Akaenda upande wa pili, kafika kutana wengine, mtu akamwambia na wewe unafanana nayo. Akakatala. Alipofika kwa watatu, alipomwambia jogoo kafanya nini? Ikawika. Bwana tusamehe. Sio kusema Peter hakukuwa anajua mapenzi ya Mungu. Sio kusema Peter hakukuwa Mkristo. Sio kusema Peter hakukuwa mwenye anajua mapenzi ya Mungu. Aliona miujiza ya Mungu, aliona watu wanapona, lakini alikuwa akitembelewa na shetani. Nikakuambia katika maisha ya Kikristo tunaendelea kuishi, tunaenda tuko wa Kristo. Shetani hafurahie kazi ambayo tunaendelea kuwa naifanya. Kila leo unapaswa kujaribiwa, kila leo unapata kupata shida, lakini ni wewe kufanya nini? Ni kuangalia unasimama wapi. Sio kusema kama wewe uko Mkristo huwezi kupata jaribu. Ndio maana tutaenda kujifunza jaribu ni nini katika maisha ya Mkristo. Bwana tusaidie. Hiyo tulikuwa tukirudilia tukisubiria kusoma, tulikuwa nafikia tuende kufikia kulengo tuko nayo. Somo letu ya siku ya leo tunaenda kujifunza majaribu ni nini katika maisha ya Mkristo. Kuna kitu mimi napenda nikufunze ujue, kama vile mtoto wa Mungu, kama vile mtu wa Mungu. Majaribu ni kitu ambayo inapatikana kwa kila mtu yeyote, kiumbe yeyote anayeishi na kupumua. Tukarudia, napenda kukuambia, wakati unaenda kupata jaribu, huwezi kujua, huwezi ukafahamie, huwezi kujua mambo iko nafanya nini, inaenda namna gani. Lakini pamoja na hiyo mambo unaiendea, ni wewe ndio utaona, unaangalia. Panda juu pale tusikie natuambia kitu gani. Ukipanda juu utaenda kusikia Yesu alijaribiwa. Na wakati Yesu alijaribiwa, alijaribiwa na nani? Na shetani. Panda juu tusikie. Ukisoma kitabu ya Luka, hii kitabu ya Luka mstari wa 4, Luka 4 mstari wa 3 mpaka wa 5, ikatuambia kitu gani? Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Bwana tusaidie sana. Hiyo neno inasema nini ya kitabu ya Luka? Yesu wakati alimaliza kuchagua wanafunzi, muda wake ya kwenda kusulubiwa ilikuwa inakaribia. Ilibidi aende akafunga. Alikuwa kwenda kufunga, akafunga siku 40, 40 days bila kukula, bila kukunywa. Anatafuta uso wa Mungu.
Yesu alikuwa mwana wa Mungu. Nikikwambia Yesu ni ule ule ndiyo Mungu, lakini alijidhihirisha katika maisha ya binadamu. Yesu alikuwa na mwili kama yako, kama mimi. Yesu alikuwa akisikia njaa kama vile unasikia wewe njaa na mimi nasikia njaa. Lakini kisha siku 40 alirudia. Alipofika akafika kujikwaa, akasikia njaa. Kwenye alisikia njaa, akaona shetani anatokea mara moja. Shetani akamwambia, geuza hii jiwe kuwe mkate. Yesu alikuwa anatoka kusikia neno kutoka, alikuwa amejazwa na Roho Mtakatifu. Lakini shetani hakumuogopa kwenda kumjaribu. Alijua tu nikiambia huyu ageuze mkate, nitakuwa mimi nafanya nini? Mimi namshinda. Nitakuwa mimi shetani mimi nampa order na atakuwa na kupoteza makuu ambayo Mungu alikwisha mpatia. Kila leo mimi nakuwa nakuambia wakati unaomba Mungu, jua ya kwamba shetani iko mwivu, anaona kila kitu yote ambayo unaifanya. Wakati baraka yako inaenda kukuja, utaona mablokaje iko unakuwa blokaje. Unajiuliza blokaje inakuja juu ya nini? Jua kama maombi yako yanasikilikana. Bwana tusaidie. Yesu alipomaliza kuhubiri, alipomaliza kufanya nini, kuomba, shetani akafika kumdanganya, akamwambia geuza lijiwe. Ingelikuwa wewe unatoka kufunga, uko njaa, uko fika, unaona hapa hakuna mtu. Wengi wanakuwa wanasema niko kwa mafungo, lakini anafika anaenda anakunywa kwanza maji anarudia. Na kwanza niko kwa mafungo siku ngapi? Anakunywa maziwa na afika ananyang'anya. Lakini Yesu alisimama kama vile ilikuwa. Lakini shetani alimjaribu. Ingelikuwa wewe ambaye shetani anajaribu na uko na kazi ya Mungu, ungelifanya nini? Bwana tusaidie. Hiyo hiyo kitabu ya Luka tunazungumzia majaribu. Ninaenda kuonesha ya kwamba wakati unasimama katika neno la Mungu, lazima utajaribiwa. Na tutaangalia jaribu ushindi wake ni nini. Ukiona mstari wa 5 anatuambia nini? Akampandisha juu, akamuonesha milki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Bwana turumie, panda juu. Kwa dakika hiyo hiyo moja akampandisha Yesu, akamuonesha milki yote, akaonesha hii ndio fasi, hii kitu yote, akamwambia kitu gani? Basi wewe ukinisujudu mbele yangu, yote yatakuwa yako. Uniambie, shetani anaweza kaambia mwana wa Mungu kusema namna gani? Angalia hii Windsor yote, hawa watu wote watakuwa kwako, wewe upige tu magoti mbele yangu, kisha nifanye nini? Nikupatie hiyo nafasi. Akasahau kama Yesu ndiye aliyeumba hiyo dunia. Alisahau ya kwamba kama Yesu ndiyo anakuwa mwenye mamlaka. Lakini sababu Yesu alikuwa anajazwa na Roho Mtakatifu, akamjibu neno moja, akamwambia Yesu akamjibu akamwambia, imeandikwa usimsujudu Bwana Mungu wako. Imeandikwa msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Bwana tusaidie. Biblia inatuambia, akamwambia siwezi kukupigia wewe shetani magoti. Biblia inatuambia tumsujudu Mungu wetu mmoja. Tuko na Mungu mmoja, ndiye aliyeumba dunia na kaumba na mbingu. Wewe utaniambia namna gani nikupigie wewe shetani magoti ili nimiliki hii kitu yote? Lakini neno natakiwa kusema pale vile, miungu ngapi ambayo wewe unaiabudu? Mahali tuko hapa unamwabudu Mungu, tukitoka hapa unaenda unamwabudu mwingine Mungu. Sababu kila kitu chote ambacho unakifanya kinyume na mapenzi ya Mungu unaabudu ni miungu. Bwana tusaidie. Lakini Biblia inatuambia usimwabudu Mungu mwingine mpaka yeye peke yake. Shetani akaangalia akasema, huyu ni mwana wa Mungu kweli. Hakutoka hapo akafika kule kitu ya tatu. Panda juu tusikie anatuambia kitu gani. Huyo huyo Luka mstari wa 4, Luka 4 mstari wa 9 mpaka 12 ikatuambia kitu gani? Akamuongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakulinde, na ya kwamba mikononi mwao Watakuchukua usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Alijua ye kama Yesu akijitupa, Bwana iko na mamlaka ya kumtumia angels na amkamate. Hakumuacha, alipenda ajue kwa kweli anatoka kwenye kuomba. Acha nimwambie ipinde moya nisikie itakuwa inamfanyia kitu gani. Lakini wakati anampandisha mara moja kwenye kinara, Yesu akamjibu akamwambia, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Bwana tusaidie. Yesu alitumia maneno madogo, na napenda nikuambie katika Biblia siku ya leo, nilikufundisha ya kwamba msiku zinapita, mambo ambayo tunayo kuifundisha, mambo ambayo tunaisujudu siku ya leo si ya damu na nyama, bali ni ya roho, sababu shetani ni roho na Mungu ni roho. Na wakati wa Agano la Kale Mungu alikuwa anadhihirisha kitu kwa mwili, lakini takia dunia ilikuwa kugeuka, tukapata Agano Jipya. Tunatumika kila kitu katika mambo ya kiroho. Bwana tusaidie. Unaweza kuniambia namna gani sai mtu akupandishe kwa maisha tunaishi nayo, akupandishe mara moja, akuoneshe Amerika na anakuambia sasa kamata hiyo nini? Kamata ukisujudu Amerika yote inakuwa yako. Hiyo ni mambo ya kiroho. Na wakati mambo ya kiroho hauelewi nini iko ndani ya roho, utakuwa unajikutana unapata sekusa. Tuko confused. Natumia hii kitabu ya Luka, hii maneno tuliyosoma katika miaka tungali chini. Yesu alifanya hivi, alijaribiwa jangwani, lakini tulikuwa hatujui. Tulikuwa tunaisema kama kisi unafanya recitation, unasema kama vile inaeleweka, lakini hatujui makuu ya ndani ya neno hiyo. Hiyo mambo ambayo inafanyika kiroho inatuonyesha katika maisha ya kiroho. Wakati unashimama, wakati unamuomba Mungu, wakati unasema Mungu nisaidie, hapa tuko tunaendelea, hayo matatizo yatafanya yatakupata. Shetani hakumwogopa Mungu. Nikakwambia dunia tunaishi nayo iko kama vile maji mengi. Maji mengi ni fasi kuko samaki mingi. Na Biblia inatuambia Yesu alipopanda juu akatuambia anaenda kutuandalia makao, atakuja kutuchukua. Wale ambao watakuwa wakisimama katika mapenzi ya Mungu ataenda nao, na wale ambao watakaobakia atawatupa katika makapi ya moto. Watu tusamehe, Mungu atusamehe sana. Yesu akamjibu kwa maneno mafupi, lakini napenda nikuulize wewe kama mtu wa Mungu, wakati unafikia jaribu, una respond namna gani kwa Yesu, ama unaanguka mara moja? Hiyo ndio ulizo ambayo unapaswa kujiuliza ndani mwako, na mimi najiuliza ndani mwangu. Bwana tusaidie. Tunaikamata namna gani? Tunafanya nini? Tuendelee na kitabu. Nilipenda nikuonesha watu wangapi ambao waliendelea kujaribiwa na wakashimama, ili wewe na mimi wakati tunafika katika kipindi hiki tuangalie Mungu anatukamata namna gani, na tuangalie tutamsujudu Mungu namna gani. Bwana tusaidie sana. Panda juu tusikie anatuambia kile pale vile. Ukisoma pigo kwa afya ya Ayubu, huyo ni mtumishi mwingine wa kwanza mwingine katika Biblia ambaye Mungu alimshuhudia mwenyewe. Ayubu alipigwa kwa nini? Alipigwa kwa afya yake mwenyewe. Panda tusikie kitabu natuambia namna gani. Ukisoma katika kitabu ya Ayubu sura 2 mstari wa kwanza mpaka wa 10, tutaenda kusoma tusikie namna gani Ayubu alipata hiyo pigo. Tena kulikuwa na siku hayo wana wa Mungu walipokwenda kujidhihirisha mbele za Bwana, Shetani naye akaenda kati yao ili kujidhihirisha mbele ya Bwana. Bwana tusamehe. Watu kwa wakati wa Ayubu, watu walijiandaa kwenda kumsujudu Mungu, walijiandaa kwenda kufanya kazi iko pale vile kwa ajili ya Mungu. Kama vile wewe na mimi unatoka kunyumba unasema leo mimi ndafika. Kama vile brother aliamua leo, anasema leo nitakuja niingie pale. Ni Roho wa Mungu ndiye alifanya nini? Alimwambia kuja uende uangalie. Bwana asifiwe sana. Sababu nini? Neno ni neno, na wakati neno linakuja linakuwa na shabaha yake. Shetani naye akakwambia juu ya Ayubu, Aliona hao watu wanatoka wako wanaenda kumsujudu Mungu. Shetani naye akasema acha na mimi naenda kufanya nini? Naenda kumsujudu Mungu. Unajua ya kwamba wakati unaamua kupiga hatua, shetani naye anafanya nini? Anapiga hatua. Ndio maana kila leo mimi nakwambia mahali tunasimama hapa, tunakuwa na walinzi angels. Unaweza ona kiti ile iko wazi, lakini Bwana akikuonyesha maisha ya kiroho utaona tunajaa, sababu mahali hapa ambapo tunaenda kukuja Yesu Kristo, shetani naye iko hapa hapa. Kazi yake anashuka atoe ile neno, wakati inaingia atoe hiyo neno. Wakati anajua hii neno itasaidia katika maisha ya safari ya kwenda mbinguni, anapenda atoe. Ni vita kwa sababu hapendi tutoke katika maisha ambayo tuko nayo. Hiyo siku walikuwa wanaenda kuabudu, shetani alikwenda kutembea, akasema akaenda ona naye kutembea. Mstari wa pili anatuambia namna gani? Bwana akamuuliza shetani, umetokea wapi? Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huko na huko humo. Ujue ya kwamba wakati walikuwa kwenye mkutano huo, Mungu alimuona, akaona shetani, akajua shabaha ya shetani, lakini alipenda muulize shetani, unatoka wapi? Shetani anamwambia kutoka kuzunguka zunguka. Jua wakati unatoka hapa utaenda ona makuu ya shetani. Usifikirie wakati unazunguka unafika unafikiria kwa mapenzi yako, lakini sababu hao malaika wanaendelea kutulinda, wanaendelea kutusaidia. Ukisikia mstari wa 3 anatuambia nini? Bwana akamuuliza shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mnyenyekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepuka na uovu. Naye hata sasa anashikamana na utimilifu wake, ijapokuwa ulinichochea juu yake ili nimuangamize pasipokuwa na sababu. Bwana tuhurumie sana. Mungu alipomuuliza unamuona? Akamwambia ndiyo, nimemuona. Mungu akamwambia huyo ni mtumishi wangu Ayubu, anamcha Mungu, ananiheshimu, anasali, anaomba, anafunga. Mungu alifika kujitapia Ayubu. Alikuwa akijua Ayubu kama ni mwaminifu. Anajua Ayubu ya kwamba anajua Mungu ni nani. Sisi kama vile tulipo hapa tunakaa, ni nani ambaye Mungu anaweza shuhudia kwa ajili yako? Angalia mimi na wewe kwa gisi tunamwamini Mungu. Angalia kwa gisi unasimama katika mapenzi ya Mungu. Kwa kweli Mungu anaweza shuhudia kwa ajili yako, kwa ajili kama vile alimshuhudia Ayubu. Lakini shetani akamwambia, nimemwona Ayubu, lakini Ayubu iko mwema sababu wanafanya nini? Nimemupa kila kitu yote. Bwana tuhurumie. Kuna siku mimi napenda nikuambie hivyo vitu ambavyo tunakuwa navyo, kila kitu ambacho unakuwa navyo, shetani anakuwa anafanya nini? Anakionea wivu. Especially wakati unasimama katika mapenzi ya Mungu, wakati unasema Mungu, nimepata kitu hiki, acha nijitie ndani mwako, na Mungu anakufunika na damu ya Yesu. Shetani anakuwa na wivu, anaweza kuwa na nia afike akutoe kile kitu yote, lakini sababu ya ulinzi wa Roho Mtakatifu anashindwa. Ndiyo maana kila leo anakuwa anazunguka. Unatoka unaenda kusoko, iko na wewe. Unatoka unafika, anaangalia atakufanyia ajali wapi. Bwana anakuepusha. Anaangalia naingia hivi utakutonyekea wapi. Mkono wa Mungu unaendelea kuwa juu ya maisha yetu. Bwana tusaidie. Lakini wakati alipoona Ayubu, akamwambia Ayubu anayokuwa na hiyo uwezo, ndio maana hukumpatia. Lakini ukisikia chini pale mstari, shetani alisema nini? Shetani akamjibu Bwana na kusema, ngozi kwa ngozi, maana yote yaliyomo mtu atayatoa kwa ajili ya uhai wake. Yesu alipoona ndiyo huyo huyo Mungu akaona shetani ana insist, akapenda kumuonesha kama shetani, ninao watu ambao wanamwamini Mungu. Panda juu tusikie pale mbele. Ukipanda juu kidogo pale, panda juu. Wakati alifika kuifikia hiyo nyazo ya kusema no, Hii na hii na hii ulimpa, nikimtoa kwa hayo nitafanya nini? Ataanguka. Bwana tusamehe. Lakini Mungu akamwambia, nakupatia mwili wake, lakini sikuruhusu kukamata roho yake. Shetani akasema, ndamkamata nyama kwa nyama, nitakuonyesha kama mie niko shetani, niko na uwezo. Alimpiga Ayubu. Ayubu akateswa, Ayubu alilia, Ayubu akasema, Mungu, nimefanya nini? Lakini ilifika wakati Ayubu akasema sina la kufanya. Mke wake alifika akamwambia Ayubu, kwa nini ungana msujudu Mungu wako tu kwa hii hali unakuwa nayo? Vitu yote ya Ayubu ilifika ikaenda. Ukifuata story hiyo inakwambia Ayubu alipitia mateso. Ayubu alipitia kila kitu ya mingi ambacho wewe na mimi hatuwezi kupitia. Bwana tusamehe. Lakini alisimama, mkusimama akasema, Mungu, sitakuachia. Wakati mke wake alifika akamwambia, ungeona msujudu. Ayubu alimwambia huyo mke, akamwambia, wewe uko mpumbavu kama mwanamke wa kubomoa nyumba. Haujui makuu ya Mungu. Haujui ya kwamba kitu ambacho tulikipata katika baraka ya Mungu tunaweza kukikosa tena kwa ajili ya Mungu, na Mungu anatuona. Ayubu alisimama. Ukifuata story akakwambia ilifika wakati alikuwa na warafiki watatu. Hao warafiki watatu walifika kwenda kumtembelea. Wakamkutana Ayubu, jipu zinaota mwili yote. Wakakutana shida, akakutana habari ziko, wakamwambia, wakasema, Mungu, mrehemu Ayubu. Lakini nini ilifikia? Alisimama. Ayubu hakufanya nini? Hakudhulumu Mungu. Lakini leo mimi naona napenda nikwambie, kwa shida ambayo iko nayo unaipata leo, ni nini unamheshimu Mungu? Shida kidogo ambayo unaipata, unasimama katika mapenzi ya Mungu. Biblia inakuambia usiposimama katika mapenzi ya Mungu utaanguka, na ukianguka utaingia katika matope, na ukishatia matope utapotea milele. Lakini ukisimama unasema, pamoja na shida niko nayo, pamoja na matatizo niko nayo, pamoja na hali niko napitia, Mungu sitakuachilia, unisaidie. Mungu atafanya nini? Atakusimamisha kama Ayubu. Bwana tusaidie. Wakati unasimama kama Ayubu katika maisha yako, maisha itachange. Kila siku nakuwa naambia mtu wa Mungu, mahali tuko tunaenda ni kifo tu, ni uzima wa milele ama uzima wa mauti. Tulikuwa kwetu nyumbani kila siku nasema, tulikuwa tunalia, Bwana nifikishe Ulaya, Bwana nifikishe Ulaya. Sisi mimi na wewe tuko Ulaya. Kisha kutoka hapa tuko tutaomba tena Mungu atusaidie kwenda wapi? Sisi tulikuwa nyumbani. Watu wiko nyumbani wanalia kila siku, afadhali nyinyi mko Ulaya. Wewe na mimi tuko Ulaya. Tuko nakula asali, tunakula vitu yote, lakini napenda nikwambie tunaifanya mapenzi ya Mungu. Ukiangalia maisha tunaishi hapa hivi, mambo yanabadilika. Watu hawajali neno la Mungu hapa Ulaya. Kila mtu anafikiria ni pesa. Kila mtu anafikiria nionekane. Kila mtu anafanya hivi. Lakini Biblia inatuambia hivi vyote tuviache kwanza, tumpatie Yesu Kristo maisha yetu. Sababu Biblia inasema vitu hivi vingine vyote ni vyetu, na wakati tunavipata kwa uwezo wa Mungu na baraka za Mungu zitakuwa zinamiliki milele, na tutakuwa na maisha yenye kamili. Lakini maisha gani tuko nayo? Hamna. Tuko Ulaya, tutaenda wapi tena? Tuombe tena Mungu atusaidie twende mbinguni. Ni kwenda jehanamu ama kwenda katika ufalme wa milele. Lakini napenda nikufundishe hii kwa ajili ya neno ya Mungu, kwa ajili ujue ndani ya maisha yako ya kwamba wakati unasimama, wakati unaamua kumfuata Yesu, shida utaipata. Shetani kunazunguruka usiku na mchana. Na kitu gani itatusaidia? Silaha ya hii yote ni maombi tu. Wakati unaomba unajitoa kwa Mungu. Patia Mungu ile wakati ya muda wako mbili. Patia wakati Mungu wakati ya kusema, Mungu, hali niko nayo, unisaidie. Itakuwa silaha moja na itatusaidia katika maisha ya kwenda mbinguni. Ndio maana unaona Ayubu anakuambia shetani alimpiga katika magonjwa. Ndio maana unaona leo tuko tunagonjwa. Ndio maana unajikutana kesho tuko wadhaifu. Unajikutana ulienda kwa kazi mambo yanageuka. Ulitafuta hiki hakipatikani. Yesu anaangalia, anajua shetani kisi kunafanya nini, anazunguka kwa ajili ya maisha yako. Lakini napenda nikuambie siri moja ya siku ya leo, muombe Mungu.
Katika shida ambayo uko nayo, muombe Mungu. Katika magonjwa ambayo yanajitokeza, muombe Mungu. Katika hali yote ambayo tunaendea, omba Mungu. Unapofika kwenye kazi, omba Mungu. Mwambie Mungu niwezeshe. Utakuwa na maisha ambayo inaendelea vizuri na inasimama katika mapenzi ya Mungu. Ayubu hakutikisika. Ayubu akasema nitakufa kama nitakufa nikufa kwa Bwana. Alijua makuu ya Mungu, aliyapokea katika Mungu na akajua magumu inakuja kwa ajili ya nini? Kwa mapenzi ya Mungu. Lakini leo niko na bahati kwako, niko na good news katika maisha yako wewe na mimi. Panda pale juu tusikie nini siri ya Mungu kwetu wanadamu. Bwana tusaidie sana. Napenda nikuonyesha siri ya nini ya hii matatizo yote, ya hizi shida zote ambazo tunazipitia, ya hii mambo tunapitia. Iko katika kitabu ya Wakorintho wa kwanza sura 10 mstari wa 13 mpaka 15. Bwana tusaidie. Acha tusikie Wakorintho inatuambia kitu gani. Biblia Wakorintho kitabu ya Wakorintho inatuambia nini? Jaribu halikuwapata nyinyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwenzavyo. Biblia inatuambia Mungu hataitika tujaribiwe kupitia uwezo ya jinsi tunaweza kuweza, lakini pamoja na ile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili milele. Bwana tusaidie sana. Unasikia ile kitabu kinatuambia Bwana atajaribu na kutupatia mlango ya kutokea ili muweze kustahimili. Biblia inatuambia, iko good news, inatuambia Mungu hatatuachilia ingawa tunapata jaribu. Katika jaribu tuko tunazipata, katika kitu ile tunapitia, kuna mlango mmoja. Mungu hataruhusu jaribu kufanya nini ikufikie yenyewe hautaweza. Kama uko mtoto wa Mungu, unaomba kila siku, unasema Mungu nisaidie, jaribu utaipata. Sio kusema sababu unaokoka, sio kwa sababu kusema uko mtoto wa Mungu ndio utapata jaribu. Jaribu utaipata, ni kawaida ya wanadamu. Lakini wakati unajua unasema katika Yesu, Bwana hata ruhusu upate jaribu itapita iende kuangusha. Bwana tusaidie. Ukishuka chini pale anatuambia kitu gani? 14 anatuambia, kwa ajili ya hayo wapenzi wangu, ikimbieni ibada ya sanamu. Nasema kama na watu wenye akili, lifikirini nyinyi ninenalo. Bwana tusaidie sana. Biblia inatuambia neno moja, hatutapata, Bwana hata ruhusu tupate shida ambayo itatushindia. Ni sisi ni kusimama tu, lakini anatupatia condition moja, anakuambia tukimbie ibada ya sanamu, tukimbie hiyo mambo ambayo tunaendea kufanya nini, tunaiendea. Sio sanamu hiyo inafika na kuambia kusema sanamu inafika na sanamu anatia, hapana. Wakati unapita njia za ulevi ni sanamu. Wakati unapitia njia zisizokuwa za kumpendeza Mungu, hiyo ni sanamu. Lakini Mungu anatuambia tuziache hizo njia, tusimame ili afanye nini? Atusaidie. Jaribu kufanya nini? Sababu anatuambia ye mwenyewe atafanya nini? Atatupatia mlango wa jaribu kwenye liingilia na tena itokee. Bwana asifiwe sana. Nilipenda nikwambie neno ya hii siku ya leo, mtoto wa Mungu. Tusiogope. Ingawa matatizo tuko nazo, simama. Ingawa hali yote haipendezi, simama katika Mungu. Jitoe. Fanya mapenzi ya Mungu. Mungu atafanya nini? Atakusaidia. Na hiyo matatizo uko nayo, na hiyo shida uko nayo, na hiyo kila kitu yote ambayo uko nayo, atafanya nini? Atafungua njia. Atafanya nini? Tutakuwa tukimsujudu Bwana. Tunaomba neno ibakie katika sisi sote katika uwezo wa jina la Yesu. Let's say amen.